Ambao unasikiliza ni matangazo yetu ya Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Big up sana kwa Jidi Kizinga Tembele, King Sele Kizabia Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Buto, Tobione Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Jacques Baguma kutoka Uganda, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Sokolo Ayeba, Asani Ramadhan na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Matangazo yetu unasikiza vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa, Europe na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Siku hizi unafuata pia matangazo yetu kupitia Mutula FM maeneo ya Shabunda na tunasikika kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Napata simu kutoka Isiro, simu kutoka Moba, kutoka Kalemie, kutoka sehemu mbalimbali sana tunasikika. So kikubwa ni hivi, endelea kulike, kushare na kusubscribe. Wakati una subscribe, make sure kwamba unagusa ile kengele. Unasikia ile kengele inalia ntendelelele. So bila hivyo hata ukigusa ile kengele pale kwa subscribe bila kugusa ile kengele unakuwa hawezi kupata notification. Ndio maana unakuta unalalamika, bwana, mbona siku hizi hatukupati? No, tuko tunasikika kila siku, lakini ukifanya hivyo ndio utakuwa unaweza kuwa unapata matangazo. Na pia tembelea Mwangaza TV, fanya hivyo hivyo, utakuwa unakutana na matukio mengi tu ya yale ambayo yako yanafanyika DRC. So tusikize kuna nini kwa upande wa pili.
Ya, jambo jambo ndugu yangu bwana journalist wa Baraka1 TV, habari za asubuhi, mnaamka salama? Mimi ni ndugu yako, niko Afrika ya Kusini. Naam, na kutumia hiyo audio kwa ninahuzunika sana tena sana kuona watu iko natudanganya mambo ya vita ya kuanzia Ituri mpaka Uvira, tunadanganyiwa sana na kitu nakwambia tu ukweli, unasema ulikuwa pamoja na Amuri Yakutumba. Mwache kutudanganya mpolitike, mko unafanya hii vita ni kitu kidogo sana, lakini na Amuri na Ngoma Nzito na nane bote kama vile bwana naongea hapa, banajua sekre vizuri, lakini na Wanyarwanda na Baganda na Wakenya, hiyo ni kweli mnawaambia. Benyewe anazungumza ni yeye Tshisekedi anavijua vizuri sana.
Hapa Rajabu, habari ya leo? Nimeshukuru. Wajua, nikisikia sauti yako huwa nasikia raha sana. Kuna kitu nataka kuapwie ama kuongeza pendekezo. Kuna huyu kijana amesema kuhusu UPDF na ADF NALU. Hiyo kitu nimekuwa nikisema sana Rajabu, kumbuke vizuri, hata juzi juzi nilisema kuhusu hii kitu, na mimi huwa napenda kusema kitu yenye iko wazi. Mimi siwezi ongea jambo ambalo sijui ni la uhakika, hapana. Nikisikia jambo nitafatilizia, alafu ndio utasikia nimeongea. Kama sijafatilizia nikajua msimamo wake, siwezi ongea. Hiyo mambo ya ADF NALU hakuna, hata mimi najua hivyo. Alafu hii kitu ya kusema hawa UPDF wakitoka Kongo wote, hautasikia mtu anaitwa NALU, ADF NALU katika nchi ya Kongo, utamsikia. Kwa sababu gani? Kumbuka kuna siku moja nilikuambia kuna ndugu yangu, ni rafiki yangu, ndugu yangu ako upande wa huko Komanda, aliwahi niambia tangu UPDF ifike huko kuko amani, amani tele. Nikamwambia nini? Hivi unatumia akili kweli? UPDF na ADF kuna tofauti? Akasema, ndugu yangu, ukijua yenye iko huku hata hutaamini, hata ukiacha mlango wazi hakuna chochote kitafanyika. Akasema pointi ya pili ambayo sasa ni pointi ya kwanza na ni ya pili, akasema wanajeshi wa UPDF, nifate vizuri, narudia vile vile alivyoniambia na ndivyo nimekuwa nikikuambia, huwa wanaingia kwa msitu huko porini, wakiingia 300 watarudi kama 50, 250 imebaki huko kwa msitu. Wakiingia 250 watarudi 50, 200 imebaki huko. Sasa nikamuuliza, mtu kama wewe, kwa hesabu ya haraka haraka bila hata kuuliza, hawa wakati wanaingia huko kwa msitu, huko kwa msitu wanafata nini huko kwa msitu? Pili, wakati wanaenda 250, 300 warudi kidogo sana, alafu wengi wabaki huko, wanafanya nini huko? Alafu cha kushangaza anasema huwa hawarudi, wanakaa huko kabisa, ati wanafanya patrui. Vile unajua fore ya Mambasa kutoka Idou huku kutoka Eringeti kupanda huko paka Komanda, sorry, si Mambasa, Komanda. Watu wanamaliza huku msitu miezi miezi miezi, hawarudi. Wanafanya nini? Wanachimba dhahabu, wanafanya nini huko? Alafu baadaye wanatoka, unasikia ati ADF Nalu imeua watu mahali fulani. Nikuulize Rajabu, ADF ndiyo iko na ADF wakionekana utajua hiyo ni ADF kabisa, lakini unasikia UPDF wanapigana na ADF, hakuna hata mmoja atakufa, hata moja utasikia amekufa. Lakini ile ADF Nalu wenyewe wakutane na UPDF ni kama chura na nyoka. Sasa hizo vitu huwa iko wazi, ni mchezo wa paka na panya. Okay, nitagusia upande wa Vital Kamerhe. Vital Kamerhe amecheza kama mwanaume. Vital Kamerhe amecheza kama mwanaume, amejisafisha kabisa kabisa. Vital Kamerhe akisema katiba ibadilishwe, huyo amekuwa mwanaume. Lakini hawa wote wenye wanasema katiba isibadilishwe, Papa Rajabu, na kuambia kila siku, hao ni warebele. Mtu asikuambia ati ni wapinzani, hapana, ni warebele. Na huwa anasema mpinzani sasa ni rebele, hapana. Mpinzani ni chama, upinzani ni chama. Si hata rais wetu alikuwa mpinzani, babake amekufa akiwa mpinzani. Ushawahi sikia vita yoyote? Sasa hawa wapinzani wa leo ni warebele, ni marebele kabisa kabisa. Sasa wakati Vital ameonyesha hiyo, amekuwa mwanaume. Okay, kuna pointi nyingine ya wakati Tunalalamika sana, ndiyo tunaweza lalamika, utanifata vizuri. Kuna pointi wakati tunasema hawa waasi hawatengenezi huko kwenye wako, watu wanateseka huko kwenye wako. Tunasahau muasi maana yake nini? Muasi maana yake nini? Hakuja kutengeneza. Umesema pointi nzuri saa 9 hapa, wakati waliingia Goma, nakumbuka vizuri, kuna gari hata nafikiri niliwahi kutumia mpya, ilingolewa kioo, windscreen ikangolewa side mirror, mapine, vitu mingi, alafu kontena waliacha wazi, mzigo yote wakaenda nayo. Depo mingi za Wanande pale walifyeka, walifyeka. Kuna tajiri moja ni wa Butembo, walibeba pikipiki sijui ati kama elfu ngapi zenye walishindwa kubeba wakachoma. Huyo ndiye anaitwa muasi. Sasa mimi nakuuliza, wakati munasema wanakuja kukomboa, msikuage natumia hiyo terme ya kusema ati walisema wanakuja kukomboa. Hapana, hawakuja kukomboa, walikuja kupie. Hiyo ni pillage, hiyo ni pillage original. Bukavu hiyo hiyo Bukavu, tuanzie Goma, kila mahali nitasema wapi, taksi zenye wanaleta zote ni pillage. Hiyo ni pillage. Wana récolter Goma nani Kigali, wana récolter Kongo, lakini hazina iko Kigali. Unaona? Sasa muasi hakuna siku atafanya kitu yenye mtasema hapo amesaidia. Hapana, huyo si muasi. Muasi original inatakiwa afanye vyenye huyo nani wanajiita wa M23, lakini hiyo ni RDF, hiyo si M23, hiyo ni RDF. Lakini sasa hakuna siku atafanya vizuri, hakuna. Na akifanya vizuri atakuwa amekosea, lakini kazi yake ndio hiyo, inatakiwa afanye hiyo. Okay, hata kama nimeongea mengi, imeenda muda mrefu. Kijana huyu huyu mwenye amesema kuhusu UPDF wanajigeuza ADF, amesema vijana tuamke. Amesema pointi nzuri sana. Tusipojipigania tu hatutasema mtu ata. Alafu mimi pia nitagusia kwa hii pointi ya huyu gouverneur wa Nord Kivu wetu wa serikali, ni mwanajeshi, hawezi ona mwenzake vile anafanya Ituri. Hivi hivi, Rajabu, nikuulize, huyu gouverneur wa Nord Kivu wetu wa serikali, mimi sijasikia kazi yenye amefanya, sijasikia. Please, ni kabila ya hapo ambapo angekuwa zaidi ya wanani Luboya Kashama, angekuwa zaidi mara tatu.
Mjambo, mjambo ndugu zangu wa Baraka1 TV, na wasalimu katika jina la Yesu mahali pote mnapokuwa. Nasalimu ndugu Rakili Rajabu Kabonga, salimu bwana Roger Seko na wengine wote wasikilizaji wa Baraka1 TV. Bwana ndugu mtangazaji bwana Roger Rakili Rajabu Kabonga, ndugu yangu, tunasikia kwa hiyo mazungumzo, nasema tu wafupi kwa mazungumzo, ila sasa ndio kwa vitu vinatukia vigumu, tatusamee ndugu yangu, tunao Tunaomba samahani kwa kuwa basi ni kusema ni muda wa radio wa sheni, basi hakuna isi tujikamatie wenyewe na muda nyo naona natembelea kwa wazo, lakini mahabari zinakuwa ziko nyingi, ila muda nyo unakuwa mdogo. Utajikuta wakati uko unataka ueleweshe watu, itakuomba kamate muda ukachia kipande tabiri tena kesho ucheka kipande donc mtu purke akuelewe. Bo sawa basi, tutaangalia tena, tunajitahidi polepole, mambo yote wanaenda banabadili kadiri na kisi mtu anapenda kusudi usikwaze nafsi za mwingine na mwenyewe na kutia lini. Okay, na mwenyewe anakusikiliza ujumbe zako, maswali yako, inabidi naye ariziki asikuwe mwenye kukwazika zaidi. Sawa, merci, tunashukuru kwa onyi lako. Na inabidi mtu akionyeka na ifo aonyeke. Okay, merci. Ndugu yangu, nitaka kugusia kwa habari ya tunaanzie ku ya bwana Kapenda Kiki, maire adjoint wa ville ya Uvira, province provisoire ya Sud Kivu. Ndugu yangu, ule bwana ninamsema ye papa ye mzee Kapenda Kiki. Antuka niko na watu wemi nasemaka mtu kama inabidi mtu wamupatie sifa zake kama vile zilivyo, na mtu mwenyewe anajiandikishiaka tabia zake na kuandikishia watoto zake mwene safari nzuri na kuwatayarishia nafasi nzuri na kuwatengenezea njia na kuwatengenezea na nyumba mahali watakuja kuikala kesho na kuwafungulia njia nzuri kwa matendo yake mwenyewe. Paske pourquoi mimi nasema vile, unaona bwana Kapenda Kiki kama ni Kapenda Kiki maire adjoint wa ville ya province provisoire ya nini ya Sud Kivu, papa ule anajua tengeneza, anajua prepare watoto wake na kuwatengeneza na familia lake na kujua maana ya udongo ni nini. Wale ndio walisoma, wale ndio wasomi. Tukuwe na ukweli, ndio wasomi wale tuko natafuta Mkongo. Wanajua maana ya patriotism, banajua maana ya nchi, maana ya udongo. Njo wazazi anaweza akaitika afe umasiki akose lolote lile la kukula, lakini asiuzishe udongo ya watoto wake. Lakini kuna mwingine tu akisikia hamu ya pombe anaenda kamata kwa metre parcel yake anauzisha. Akisikia hamu ya pombe anaenda kamata shamba alikuwa nayo anauzisha, anamaliza yote munini mpombe. Njo kama na hii Kongo wengi wanaipana, haiko si juu ya kusema njaa ya kukosa chakula ya kukula, lakini juu ya kupenda kufanya ambiance, wanijue na mimi niko stare wa nini wa kitu fulani, niliuza magari fulani. Lakini Kapenda ni mwanaume na tumupatie coup de chapeau. Na Kongo wakuu viongozi hawatakaki watu wa vile, hawapendaki pale watu wengine waisha mkulia meno na wanaweza kupenda wamugushe tushe ili wamfunge waache ule nani huyo mwingine mwenye kwa sema maire de la ville titulaire. Kwa sisi penda hata kusema jina yake juu jina yake mwangu mimi ndesikia mkinywa wangu mimi ndesikia noze nasikia siwezi penda hata juu nikisema jina yake ndakuwa mimi nampatia nafasi na mimi nampatia cheo ndani mwangu. Hapana, kumbe sisi sema jina yake, lakini akapenda Kiki ni jina ina merite na ni jina inaomba kusapoti zaidi kwa Kongomani. Tukipata wapatriote wa vile kama vile mzee Papa Pastere Bujiriri, tunapata Kapenda Kiki eh?
Tunapata na Chilombo gisi iko vile, wale watatu tunaongeza kwa wengine wa 12 na 15. Mkongo tunashimama imara na nchi haitatikisika. Juu bwana Kapenda Kiki alikubali akufe fasi moja na raia yake, akufe fasi moja na wandugu zake, sio watoto wake wenyewe alizala kutumu ndio alikuwa anakimbia nao, lakini alikuwa natia na batu bengine nguvu, roho na wakaza nao walikuwa hata kimesa naangalia maire de la ville angalia hapa nenda wapi? Ah, kwa hata donc unajisantiri huko à l'aise na mpaka gisi wengine wa charlatan wakina wa gouverneur anatoka kwenda lala Burundi, yeye kuna lala tu pale. Kwa mole bwana mwezi mpiga kunde chapeau, amwezi ona kama ni patriote, amwezi ona kama ni wengine wa Lumumba wale. Papa Bujiriri Kapenda Kiki ni batu bamoja maana sana mwa ile province mwezi taze tuko mwazo, na ndio kwa maana unaona Kinshasa hawawezi wakamupandisha mbio mbio. Me mtu wa vile bana muremerciaka na fonction, unampatia grade, unampatia fonction. Hiyo kama vile jeshi. Jeshi akienda kwa mashamba na mapambano, akienda kushamba na mapambano, akienda akiresire vita kama hii vita tunaimaliza. Kila wote walikuwa kwa mashamba ya mapambano, kila wote walikuwa kwa province ya shamba ya mapambano, cadeau special watawapatia ni grade na fonction. Hakuna la gouvernement analipa watu, ni grade fonction. Maana kupatia grade fonction, wewe unajikuta huko kube. Sasa wakati Kapenda Kiki bangana murevense, tuchungulie, tuangalie itaenda wapi na tuko tunaishia nayo wapi. Me kitu moya, raia wasiwe na presse. Unaona serikali inakuwaka kama mtego, nyama inasabaga mbio, lakini mtego isabaki. Watu wasishtue ule maire de la ville, hapana, wamwache akuye, wamwache akuye me kwa kumuonesha kama hawampendi na hawakumpenda kwa hali alikuwa anapitia Uvira, wasiende kumupokea, wamwache akuye kama vile tu mkaaji na aingie kwenye ofisi yake akutane na wakuu viongozi wenzake, njoo kama atampokea. Ila raia wazalendo FARDC wote wanajua kama ni wapatriote wa polisi, wamupatie kwanza, sema bale juu ni baja d'ordre hawatakatala mibeko na banajua kama ni autorité, okay, banenda, lakini wazalendo wasiingie mwa hiyo mambo. Juu wazalendo wana presenter peuple pale kama patriote, juu hapo ni baraia kama vile wengine wa raia sawa jinsi wanawaita, wasiende kujipresenter pale, wamwache afike hapo. Kishafika raia sasa ndio anaonesha bana jijaka mtu wakati hawata jije nini chaise vide, unasikia basi sasa mshitula juu ni mtu sasa tuna pression inakuwa na ngali nje, atajigonjesha tena, ata nini tena tension, atapike crise sasa, pike crise anasema tena bakiko anatuzo kumi ndio na kwepa madosi zake afike ndani mumwache, nasikia. Lakini kitu inaomba kwa raia ya Uvira na wasi sana musoutenir Papa Kapenda Kiki a 100%, ile poste ya maire adjoint atoke pale abaki titulaire, na il faut kuilombea parce que mtu anastahili kumpatia nini zake, shukurani zake. Mwangali bingati anapigana mule Muvira, alikuwa na representer meme na alikuwa representer ndio province mzima. Yeye alikuwa maire de la ville, alikuwa gouverneur, alikuwa nani, alikuwa député, alikuwa ministre yeye peke, parce que gouvernement yote ilikimbiaka. Gouverneur akishaenda kisha gouvernement itabakia wapi? Gouvernement provincial itabakia wapi? Yeye ndio alikuwa tu pale. Comment expliquer que bamwachilie? Il faut kumsoutenir à 100%. Tunaache ile habari ya bwana Kapenda Kiki. Tunaenda mimi nagusia kupitia bwana ndugu Rajabu Akili Kabonga, ndaweza kusaidia kidogo, ndakuongezea idée kidogo parce que naona sasa vile armée au maîtriser pale kidogo. Bataillon organique, bataillon organique ile baneta bataillon organique ile niko bataillon ni bien inakuwaka 1500 soldats, un vrai bataillon organique selon armée, vrai bataillon organique iko 1500 soldats. Kama ni kidogo, ni bataillon ya yene bataillon Njo 750 soldats bataillon akuya kwaka bataillon ya 300, manake ni bataillon ya iko incomplet, haienei, ni incomplet penza, inakuwaka 750 soldats parce que brigade organique inakuwaka 4 bataillons équivalent ya 6000 militaires. Un brigade organique 6000 militaires. Ukisikia banawatumia brigade na kuna nafasi inakuwa 9000 ou 10,500, mais brigade organique inakuwaka 9000.